Hello wadau wetu wa KingoFarm. Kuna video ambayo iliwekwa nadhani mwaka jana, tulionyesha jinsi ambavyo kuku wa kienyeji wanataga mayai mengi kati ya 30 mpaka 40. Watu wengi sana walibisha na wengine wakatupigia simu wakatuambia tuwaelekeze kwa namna gani kuku anaweza kutaga mayai yote hayo, kuku wa kienyeji. Na tulipata maswali mengi, na swali lingine ambalo tulilipata ni kwamba kama kuku atataga hayo mayai 30 ataatamiaje wakati mayai yakikaa siku 7 yanaharibika. Sasa kwenye video hii nitayajibu maswali hayo makuu mawili ambayo tuliulizwa sana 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 baada ya kutoa ile video. Swali la kwanza ni inakuwaje au inawezekanaje kuku wa kienyeji akataga mayai 30 mpaka 40? Ni kwa sababu watu wengi hawajawahi kuona hiyo hali au hawajaizoea. Lakini baada ya kutoa ile makala kuna watu wengi sana sana sana, hususani waliopo kwenye kundi letu la WhatsApp, kundi la mafunzo ya ufugaji, waliweza kufanya majaribio yale ambayo tuliwapa na waliona matokeo yake. Hiki kitu au hawa kuku walitaga haya mayai mengi, sababu kuu ilikuwa ni chakula ambacho tulikuwa tukiwapa. Hawa kuku wa kienyeji tuliwachanganya na chotara, tukawalisha chakula ambacho tunawalisha chotara.
Sijakaona. Humo ndani mbona bado kuna kuku wengi kweli tu.
Kile chakula ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuwafanya chotara na layers watage, ndio tuliwapa hawa kuku wa kienyeji. Lakini sisi tulikuwa tumeweka chotara pamoja na hao kuku wa kienyeji kwenye banda moja na tukawalisha chakula kile kile. Matokeo yake kuku wale walitaga mayai mengi sana. Sasa kwenye makala hii nitakueleza chakula au nitakutajia vitu ambavyo tuliviweka kwenye kile chakula mpaka kuku wakataga mayai hayo mengi. Kitu ambacho kinasababisha kuku watage mayai huwaga ni chakula, wala sio jogoo. Jogoo kazi yake ni kurutubisha lile yai ili liweze kutotolewa, lakini chakula ndio kitakachomfanya kuku atage mayai mengi. Ni chakula, lakini vile vile ni pamoja na hizi booster za asili. Kuna booster ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuboost mayai yawe makubwa, yawe mengi na yawe mayai ambayo yana ubora. Hizo booster nadhani kwenye makala ijayo tutaziangalia ni booster gani ambazo zinahusika zaidi kwenye kutengeneza mayai mengi. Lakini kwenye makala hii ya leo tutaangalia chakula ambacho kitawafanya hawa kuku wa kienyeji waweze kutaga mayai mengi. Nikijibu pia swali la pili, swali ambalo lilikuwa linasema inawezekanaje kuku akataga mayai 30 mpaka 40 akaatamia na akayatotoa. Hawa kuku hawa ambao huwa wanataga haya mayai mengi huwa wanakuwa wana uwezo hata zikipita siku 14. Kwanza wengi walikuwa wanasema siku 7, sio 7. Siku ambazo huwa zimeandikwa na watu wengi na wataalamu wengi ni siku 14. Lakini ukienda ukawawekea hawa kuku haya mayai ambayo hata kuku akataga mayai 20, ukamwachia yale mayai huwa anayatotoa yote. Kwa sababu pale anapoendelea kutaga kuna kipindi huwa analala, anakaa muda mrefu sana. Sasa akiwa zile siku zile za mwishoni kukaribia kutaga, anakaa kwa muda mrefu, anakuwa analigeuza geuza lile yai, na pia pale anakuwa analiongezea joto lile yai, japokuwa haendelei kukaa hapo, ataendelea tu kutaga. Kwa hiyo yule kuku hata ukimwachia yale mayai yote huwa anatotoa, ila hauwezi kumwachia kuku mayai 30 mpaka 40. Lazima utayatoa mengine na utamwachia kuku mayai kutokana na umbo lake lilivyo. Kama ana umbo kubwa unaweza ukamwachia mengi, utaangalia jinsi ambavyo yeye ataweza kuyakumbatia vizuri yale mayai. Kwa hiyo kama labda kuku ametaga mayai 30 au 40, basi yale ya mwanzoni yale ndio unaweza ukayatoa, lakini haya aliyoyataga huku mwishoni utamwachia kwa sababu tu za kiusalama. Lakini hata kuku akitaga mayai 20 ukayaacha yote pale pale, huwa ana uwezo wa kutotoa yale mayai yote. Kwa hiyo sio lazima iwe siku 7 au siku 14 kama ambavyo watu wengi wanasema. Na watu wengi ili walienda kulifanyia majaribio. Wale kuku waliotaga mayai mengi waliwaachia yale mayai, wakatoa mayai machache sana, mengine wakawaachia na wakatotoa mayai yote. Hata sisi hapa shambani mwaka jana tuliwaachia kuku ambao walitaga mayai mengi, tuliacha na tulipata vifaranga wengi kwa sababu walitotoa yale mayai yote. Kwa hiyo hii nadharia ya kwamba kuku akifikisha siku 14 hayatotolewi huwa hatuiamini tena, yani huwa hatuiamini. Ila ule muda ambao kuku huwa anakaa pale tunaamini anaendelea kuyageuza na kuendelea kuyapa joto, ndio maana huwa yanatotolewa. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni wa watu ambao walifuata yale majibu ambayo tuliyatoa kule kwenye kundi la WhatsApp, kwa wale wasiojua huwa tuna kundi la mafunzo, tuna kundi la WhatsApp ambalo linatoa darasa, elimu, utapata ushauri, ukiuliza maswali utajibiwa. Hili kundi ada yake ni 8,000 tu, utapata mambo mengi sana ikiwemo kuuliza maswali na kujibiwa, na pia tutakuonesha darasa la ambavyo sisi tunawapokea vifaranga na kuwalea hapa shambani kwetu vifaranga wa aina zote. Utapata hilo darasa. Kwa hiyo kwenye hilo kundi nadhani huwa kunakuwa kuna mambo mengi ya namna hiyo, kwa sababu kila tunachokifundisha watu wa mle huwa wanaenda kufanyia majaribio na wanakuja na mrejesho, watu wanaweza kuona, na mirejesho mingine huwa tunaitoa ya sisi ambao tunafanya hapa shambani.
Sijakaona. Humo ndani mbona bado kuna kuku wengi kweli tu.
Kwa hiyo jiunge na hili kundi, ada yake ni 8,000 tu, lakini litakusaidia sana. Na pia kuna wale watu ambao nadhani wanaweza wakacomment walishapitia vitu kama hivyo ambavyo unavieleza kuhusu hawa kuku wa kienyeji na utagaji wao wa mayai, basi unaweza ukacomment. Na pia Changamoto nyingine ambayo huwa tunaipata kwa watu wengi ni kwamba wakiwaachia kuku wa kienyeji waatamie mayai, kuku wengi huwa hawatotoi. Sasa hilo darasa tutakuja nalo siku nyingine. Endelea kutufuatilia KingoFarm, kuna siku tutaleta darasa ambalo linahusiana na kwa nini kuku hawatotoi mayai yote, wanatotoa mayai machache au hawatotoi kabisa mpaka yanakuja kuharibika. Sasa tuangalie hiki chakula ambacho unaweza ukawapa hawa kuku ili waweze kutaga mayai mengi. Kama nilivyokuambia hapo nyuma, tuliwapa chakula ambacho tulitengeneza maalum kwa ajili ya chotara ili watage mayai. Lakini tulivyowapa kuku wa kienyeji wakataga mayai mengi zaidi. Kwenye hiki chakula kulikuwa kuna wanga, ambayo wanga tuliweka pumba na mahindi ya kubalazwa. Lakini tuliweka protini, ambayo protini hii ilipatikana kwenye mashudu pamoja na pumba ya dagaa ambayo tulikuwa tumeiweka. Lakini vile vile tuliweka na vile virutubisho ambavyo waga vinaongeza ile sehemu ambayo haijakaa sawa, ambayo ni layer premix. Tuliweka pia na layer premix, hizi zinapatikana kwenye maduka ya mifugo. Na pia kitu kingine tuliweka kitu ambacho kinaongeza mafuta kwenye chakula cha kuku, ambapo pia tulitumia mashudu. Mashudu yanasimama sehemu zote mbili, sehemu ya protini na sehemu ya mafuta, lakini yanaongeza mafuta kwa wingi. Pia tuliweka soya. Hii soya tuliweka ile soya ya mafuta kwa ajili ya kuongeza protini, lakini vile vile inaongeza na mafuta. Na kitu kingine ambacho tulikiweka, tuliangalia sehemu ya madini, tuliweka madini ambayo kwenye madini haya tuliweka DCP, ambayo DCP inapatikana kwenye maduka ya mifugo. Na kitu kingine tuliweka madini ya asili ambayo tuliyatoa kwenye unga wa mkaa, tulitumia na unga wa mkaa, lakini vile vile tuliongeza vitamini nyingine za majani mbalimbali kama majani ya mlonge tuliyaanika. Unaweza kutumia majani ya mlonge, maganda ya ndizi au majani ya mgomba na kadhalika. Kuna majani mbalimbali, majani ya lusina unaweza ukayaanika ukaweka kwa ajili ya kuongeza madini. Kwa hiyo kwenye mchanganyo wetu tulihakikisha umewekwa vile virutubisho ambavyo ni maalum kabisa kwa kumfanya kuku awe na afya bora, lakini aweze kutengeneza mayai. Huu mchanganyo huwa tunawapa sana chotara, lakini huu mchanganyo unahitaji utengeneze kwa kufuata viwango sahihi. Kama ni pumba labda kilo 10, kwenye pumba kilo 10 kunahitajika kuwe na mashudu kiasi gani? Basi unaenda unaweka, kama kwenye pumba kilo 10 ni mashudu labda 2%, basi utaweka. Kama ni dagaa asilimia kadhaa utaweka. Chakula cha kuku chochote kile ambacho ili kuku aweze kukupa matokeo mazuri, lazima uzingatie formula nzuri. Huwezi kuchanganya changanya tu. Ukichanganya changanya utaingia kwenye matokeo ya ajabu ambayo hukuyatarajia. Ila ukifuata formula nzuri ndio utaweza kupata matokeo mazuri. Ukitaka formula hizi ambazo zimetengenezwa vizuri, zimeandaliwa vizuri, zimefanyiwa majaribio na watu tofauti tofauti na zimetoa matokeo chanya, basi tunakushauri ununue vitabu vyetu. Vitabu vyetu kwa upande wa formula za kuku ambao hawatagi au unataka watage mayai mengi, zinapatikana kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji ambacho hiki ni kwa ajili ya layers na chotara. Lakini pia kwenye kitabu chetu cha Ufugaji Bora wa Kuku wa Kienyeji pia kina miongozo yote ya kumfuga kuku wa kienyeji ili akupe mayai mengi na kadhalika, yani miongozo mzima wa kutotolesha, kulea vifaranga, formula zote za chakula, miongozo yote utaipata kwenye hiki kitabu ambayo itakusaidia kulea kuku wa kienyeji. Pia tuna vitabu vingine kama kitabu cha tiba za asili kitakusaidia kutibu, kukinga na kuchanja magonjwa mbalimbali. Lakini pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler, tuna muongozo maalum wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Pia tuna formula kama kuku wako wamedumaa au hawatagi, tuna formula. Formula ni 5,500, kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000, ambapo ukilipia unatumiwa soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Na pia tuna kundi la mafunzo ambalo ada lake ni shilingi 8,000 tu kwa muda wa miezi miwili. Utaweza kuuliza maswali, utapewa darasa, utapewa ushauri wa namna ya bora ya kufuga vifaranga na pakuwapata. Kama unahitaji huduma hizi, chukua namba hapo kwenye video na utupigie au utumie ujumbe WhatsApp. Na kwa upande wa formula ambazo zinaweza kuongeza mayai kwa kuku wa kienyeji,